بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha Sunan Annasaai. Tulikuwa tumemalizia katika mlango wa 43. Kwanza tutoe tu utangulizi dogo kuwa sisi sote tunalazimika kusoma sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile kila Muislamu analazimika kusoma sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kile ambacho kwamba inshallah tutakisoma tunatakiwa tukitilie umuhimu, tukijua kuwa ni kitu wajibu kwetu na sisi tumelazimika kusoma kwa sababu ya agizo la Allah tabaraka wa taala, agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile fitara ubinadamu. Hawezi mtu kuishi bila ya miongozo. Kwa hiyo tuichukue miongozo tukitarajia kheri na baraka katika maisha, tukitarajia kheri na baraka katika watoto tuliokuwa nao, tukitarajia kheri na baraka katika kila jambo kwa sababu ya kuichukua ilmu. Kwa hiyo bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala wa qudratihi wa mashiatihi, tutaendelea katika mlango wa 43, babu dalki al-yadi bil ardh ba'da al-istinja'i. Hii ndiyo sehemu ambayo insha Allah tutaendelea nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu dalki al-yadi bil ardh ba'da al-istinja'i. Doa babu dalki al-yad, mlango unazungumzia kuusugua mkono bil ardh, katika ardhi, baada al-istinja'i, baada ya mtu kujisafisha haja. Kwa hiyo hichi ni kipengele ambacho insha Allah ndio sisi tunaondoka nacho. Qala Imam an-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn al-Mubarak al-Mukharrimi قال حدثنا وكيع عن شريك عن إبراهيم بن جرير عن أبي زرعة عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم، hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam tawaddaa, alitia udhu, falamma stanja, alipojisafisha sehemu ya haja, falamma stanja, alipojisafisha sehemu ya haja kubwa, dalaka yadahu bil ard, akausugua mkono wake katika ardhi. Hadithi hii ameisimulia Imam Ahmad, vile vile Abu Daud na Imam Ibn Majah. Kwa hiyo mtu akishamaliza kustanch anatakiwa kama yupo katika choo ambacho hakina ardhi, sababu lengo ni kuondoa ile adha, kuondoa adha ambayo ipo katika mkono. Tumeelewana vizuri eh? Ile adha ambayo ipo katika mkono ndio lengo kuiondoa. Hadithi ya 51 Imam An-Nasa'i anasema akhbarana Ahmad ibn Sabbah قال حدثنا شعيب يعني بن حرب قال حدثنا أبان بن عبد الله البجلي قال حدثنا إبراهيم بن جرير عن أبيه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم، nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, faata alkhalaa, akaja mpaka sehemu ya kukidhi haja, faqada alhajata, Akakidhi haja yake. Thumma qala, kisha akasema, ya Jariru, ya Jariri, hati tahuran, niletee tahuri, yani maji. Faataituhu bilmai, nikamletea maji ya kujitaharisha. Fastanja bilmai, akastanji akajisafisha kwa maji. Waqala biyadihi, kisha akafanya kwa mkono wake. Fadalaka biha al-arda, akausugua mkono wake katika ardhi. Waqala biyadihi, yani fafaala, au waqala biyadihi, yani maana yake akafanya kwa mkono wake. Wanasema ahlul ilmi, qala baadhi ya wakati inatumika katika kufanya kitendo, yani qala biyadihi kadha, yani faala biyadihi kadha. Tumeelewana vizuri? Qala Abu Abdurrahman, hadha ashbahu bisawabi min hadithi Shariki, wallahu a'lam. Mlango wa 44, babu tawqiti fi lmai. Qala Imamu Annasaai, akhbarana Hannad ibn Sari, أخبرنا هناد بن السري والحسين بن حريث عن أبي أسامة عن الوليد بن كثير عن محمد بن جعفر عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال، kutoka عبد الله بن عمر، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam عن الماء, kuhusiana na maji, wama yanubuhu min ad-dawabi was-sibai, na kile ambacho kwamba kinaingia katika maji, min ad-dawabi, katika wanyama wasibai. Ad-dawab ni wale wanyama ambao wanaokula majani, wanaokula, wasibai ni wale ambao wanakula nyama, wanyama ambao wanatumia chonge. Faqala, akasema, idha kana al-ma'u qullatayn, maji yatakapokuwa qullatayn mbili. Na qullatayn na ibara ambayo kuna kauli mbalimbali za ahlul ilm, lakini wanasema ni maji ambayo tabaini yanakuwa katika kipimo, yanapomwagwa mtu akiyatingisha ncha moja haitingishiki ncha nyingine. Hii ishara ya kuonesha kuwa ni maji mengi. Lakini vile vile kuna kauli mbalimbali za ahlul ilm. Kwa hiyo hiyo ndiyo tumependa insha Allah tuielezee kama ni kipimo cha kullataini mbili. Lam yahmil alkhabatha, hayabebi alkhabath. Alkhabath maarufu kuwa alkhabath maana yake ni uchafu. Khabath ni maarufu, ni najisi. Hadithi hii ni sahihi, ameisimulia Imam Ahmad, vile vile Abu Daud na Imam Tirmidhi na Ibn Majah. Yani fiqh ya hadithi ni kuwa atawqiti fi almai, yani ile maji kuwekewa kipimo, kuwekewa kiwango. Na kama maji ni mengi alafu yakaingia kitu katika mkojo, yasibadilishe harufu au rangi au ladha, basi kwa wakati huo ina maana maji yanakuwa bado yapo katika hali yake ya kutaharisha. Na ndio maana akasema lam yahmili alkhabatha. Alkhabath maana yake ni najis, kile ambacho kwamba kinaingia katika maji ni sawa na mbwa akatia ulimi katika maji mengi ambayo yamefikia kullatain. Kwa hiyo maji yale yanakuwa hayanajisiki kwa sababu ni mengi. Mlango wa 45, babu tarki tawqiti fil mai. Mlango unazungumzia kuhusiana na kuacha kuwekewa kiwango katika maji kwenye jambo gani? Imam An-Nasa'i rahimahullah anasema akhbarana Qutaybah qala hadathana Hammad an Thabit an Anas anna a'rabiyan, kuna mmoja katika a'rabi bala fil masjidi, alifanya haja, alikojoa katika msikiti. Faqama ilayhi ba'd alqawm, kuna watu wakasimama kumwelekea yeye. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, watu walipokuwa wanamfuata wamekasirishwa na kitendo walichokifanya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, da'uhu, mwacheni, wala tuzlimuhu, wala msimkatishe mkojo wake, yani mwacheni amalize haja yake. Falamma faragha, alipomaliza, daa bidalwi, Mtume akaagiza aletewe ndoo ya maji. Fasabahu alayhi, kwa hiyo akaroesha au akamwaga yale maji katika ule mkojo. Ina maana maji ambayo Yameingia katika ule mkojo hayajafikia kullataini mbili, lakini yaliwekwa pale yakaondoa ile ainu an-najasa, ile ainu ya najisi, ile najisi yenyewe ikaondolewa kwa maji yale, na taban ni maji ambayo kwa kumwagwa kwake yalikuwa hayawezi kuchukua sifa ya mkojo. Laiti kama mkojo utakuwa ni nusu lita, kisha mtu akamwaga maji robo lita, haya maji hayawezi kutaharisha mkojo. Ndio maana ikataja dalu, ile ndoo, kwa sababu maji yalikuwa ni mengi ambayo yanaweza kubadilisha ile hali ya mkojo. Kwa hiyo mkojo ukaondoka pale. Kwa hiyo kana kwamba ikiwa kuna kitojo cha mkojo kimeingia katika maji ambayo kuingia kwake kitojo kile hakiathiri ule uhalisia wa maji katika ladha, rangi au harufu, basi maji yatabakia katika sifa yake. Kwa hiyo kama mtu ana glasi kisha kikaingia kitojo cha mkojo ambacho kwamba akileti athari katika harufu wala ladha wala rangi, basi maji yanabakia katika hali yake maadamu yale maji hajabadilika kwa hali ile. Kwa hiyo ima hadithi ya Abdullah ibn Umar, ima hadithi ya Anas ibn Malik kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwaga katika ule mkojo ndoo ya maji. Kwa hiyo maji yale yaliutaharisha ule mkojo bila maji kwa najisika kwa sababu ya wingi wa yale maji, lakini vile vile wingi wake haujafikia kula teni mbili. Haya ni masala ambayo yapo katika ufafanuzi wa vipengele mbalimbali vya kifiqhi. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Barakallahu fikum. Qala Abu Abdurrahman, yani la taqta'u alayhi, yani la tuzrimuhu, yani la taqta'u alayhi, yani msimkatishe mkojo wake. Asema Imam Annasaai, akhbarana Qutaybah qala hadathana Abidatu an Yahya ibn Sa'id an Anas ibn Malik عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس anasema bala a'rabi fi almasjid, alifanya haja a'rabi katika msikiti. Kwa hiyo baada ya kufanya haja, fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamrisha bidalwin min ma, aletewe ndoo ya maji, fasubba alayhi, kwa hiyo ile ndoo ikamwagiwa juu ya ule mkojo, au ikatolewa maji yake akamwagwa juu ya ule mkojo. Hadithi ya 55, Imam An-Nasaai anasema akhbarana Suwaid ibn Nasri qala hadathana Abdullah an Yahya ibn Sa'id qala sami'tu Anasan yaqul jaa a'rabi ila almasjidi, alikuja a'rabi bedui katika msikiti, fabala, kakojoa, fasaha bihi nas, watu wakampigia kelele. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utrukuhu, mwacheni. Fatarakuhu, akamwacha, hatta bala, mpaka akakojoa. Thumma amara bidalwi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha ndoo ya maji, fasubba alayhi, ikamwagiwa katika ule mkojo. Hadithi amesimulia Imam Ahmad, vile vile Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Baadhi ya wakati anaweza ona mtu kuwa kana kwamba hii ni hadithi moja, lakini uhalisia hii sio hadithi moja, hizi ni hadithi tofauti, kwa sababu ndani yake kuna ibara ambazo kuna nyongeza ya maelezo na kuna nyongeza ya maneno. Qala Imam An-Nasaai, suala la 56, akhbarana Abdurrahman ibn Ibrahim an Umar ibn Abd al-Wahid an al-Awza'i عن محمد بن الوليد عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة قال قام أعرابي فبال في المسجد, alisimama A'rabi akafanya haja katika msikiti. Fatanawalahu nnasu, tanawalahu nnasu, yani watu wakamzungumza kwa ndimi zao. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Da'uhu, mwacheni. Wa ahriqu ala bawlihi dalwan min ma, mwagieni juu ya mkojo wake ndoo ya maji. Fa inama, kwa hakika si vinginevyo, bu'ithtum, mumetumwa nyinyi, muyassirina, muwepesi katika mambo, wala mtubuithu muassirin, wala hamkutumwa muwe wazito katika mambo. Hadithi amesimulia Imamu Ahmad na Imamu al-Bukhari. Tukiendelea katika mlango wa 46, babu al-ma'i daimi, mlango unazungumzia maji yaliyotuama. Qala al-Imamu An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Isa ibn Yunus qala hadathana Auf an Muhammad an Abi Hurairah عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبولن أحدكم, asifanye haja ndogo mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotulizana, thumma yatawaddau minhu, kisha akatia udhu kutoka katika hayo maji. Yani mtu anakuta sehemu maji yamekaa, kisha akakojoa, kisha akachota yale maji akatilia udhu, asifanye. Sawa maji yawe ni kullatain au hayapo katika kullatain, muhimu maji ambayo yametulizana. Ingawa hapa baadhi ya ahlul ilmi wanaweka maelezo, wallahu a'lam, kana kwamba yakiwa kullatain mbili basi yanakuwa hayanajisiki, lakini nukta ipo katika katazo kwa mtu asifanye hicho kitendo, sawa maji yawe yanatoharika au hayatohariki, au la zaidi asifanye, kwa sababu ya katazo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Auf wa qala Khilas an Abi Hurairah an Nabii sallallahu alayhi wasallam mithluhu. Kuna hadithi kama hiyo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameisimulia vile vile Imamu Ahmadi rahimahullah. Qala al-Imam an-Nasa'i akhbarana Yaqub ibn Ibrahim qala hadathana Isma'il an Yahya ibn Atiq an Muhammad ibn Sirin an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi thumma yaghtasilu minhu, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotulizana, thumma yaghtasilu minhu, kisha akakoga kutoka katika hayo maji. Yani maji ambayo hayatembei, hatakiwi mtu kukojoa humo ndani, hatakiwi mtu kukojoa humo ndani. Hadithi hii amesimulia Imamu Ahmad na Imamu Al-Bukhari na Imamu Muslim. Qala Abu Abdurrahman kana Yaqub la yuhadithu bihadha alhadithi illa bidinar. Mlango wa 47, babu fi ma'il bahri, mlango unazungumzia kuhusiana na hukumu ya maji ya bahari. Qala Imamu An-Nasa'i katika hadithi ya 90, katika hadithi ya 59, qala akhbarana Qutaybah an Malik an Safwan ibn Sulaym عن سعيد بن سلمة أن المغيرة بن أبي بردة من بني عبد الدار أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله إنا نركب البحر. Kuna kijana alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna narkabu albahra, hakika yetu sisi tunapanda juu ya bahari, yani tukiwa tupo katika usafiri. Wanahmilu ma'ana alqalila min alma'i, na tunabeba maji machache. Fa in tawadhana bihi atishna, ikiwa tutatilia udhu maji machache tutaona kiu. Afanatawadhau min ma'i albahri, yani maji machache tulio yabeba kama tutayatumia kwa ajili ya udhu yataisha, tukishikwa na kiu itakuwa ni tatizo. Afanatawadhau min ma'il bahari, je tutilie udhu maji ya bahari? Hii ni nukta ambayo ahlul ilmi wanaielezea kuonesha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa wana fiqhi, na fiqhi yenyewe ni kuwa maji hayanajisiki mpaka atakapobadilika miongoni mwa hayo ladha. Sasa maji ya bahari yana nini? Yana chumvi. Je, tunaweza kujitaharisha kwa maji ambayo yana chumvi? Wakati kuna hadithi inasema kwamba almau tahurun la yunajjisuhu shay'un, Illa an yataghayyara launuhu au rihuhu au ta'muhu. Kwa hiyo maji ya bahari yana chumvi, je, sisi tuyatumie kujitaharisha? Kwa hiyo nukta yao ilikuwa iko hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa tahuru ma'uhu, ya tahara maji yake, alhillu maitatuhu, ni halali maiti yake. Kile ambacho kwamba kimekufa katika bahari, katika samaki ni halali. Je, masahaba waliuliza kuhusiana na samaki, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kawajibu. Ahlul ilmu wanasema hii ilikuwa ndiyo sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengi katika masahaba wakiuliza masala, anawajibu kile walichouliza, anaongezea na ziada ya faida. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Imam At-Tirmidhi na Imam Ibn Majah. Mlango wa 48, babu ludhui bithalj, mtu kutia udhu kwa barafu, zile barafu ambazo zinaanguka. Mlango wa 44, hadithi ya 60. Qala Imam Annasaai akhbarana Ali ibn Hujri qala akhbarana Jarir an Umara ibn al-Qa'qa' an Abi Zur'ah ibn Amr ibn Jarir an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iftataha as-salata, wakati akifungua sala, sakata hunaihatan, ananyamaza kidogo. Faqultu, mimi nikasema, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ma taqulu fi sukutika, nini unakisema wakati wa kunyamaza kwako? Baina at-takbiri wal qiraati, baina takbirati al-ihram na kuanza suratul Fatiha. Yani Mtume alikuwa akisema Allahu akbar, ananyamaza, kisha anaanza basmala. Katika wale waliosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikilikana akisoma, na madhhabi ya wale ambao hakusikilikana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma Allahu akbar, akishamaliza dua ya kufungulia anaanza na isti'adha, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, kwa kaifia mbalimbali ambazo kazielezea Imam Albani katika Sifatu Sala. Anakuja katika bismillah, kisha anaanza suratu al-Fatiha. Kwa hiyo inasikilikana alhamdulillahi rabbil alamin. Nukta ya msingi wakati wa hichi kinyamazo, akinyamaza muda huu, Abu Huraira alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taqulu, unasema nini fi sukutika baina takbiri wal qiraati, baina ya kunyamaza, baina takbiri, baina ya kupiga takbira wal qiraati na kisomo chako. Qala, akasema, aqulu, mimi nasema, Allahumma, Allahumma, ewe Mola wangu, ba'id baini wa baina khataayaya, ikambali baina yangu na baina ya makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, kama ulivyoweka mbali baina mashariki na magharibi. Allahumma, Mola wangu, naqini, nitakatishe mimi, min khataayaya, kutokana na makosa yangu, kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama inavyotakatishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Allahumma ighsilni, Mola wangu nikoshe mimi, min khataayaya, kutokana na makosa yangu, bithalji, nikoshe bithalji. Athalji ni barafu, walmai na maji, walbarad na maji yaliyokuwa ni baridi. Yani hadithi mahalu shahid, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka akoshwe, kile kinachotumika kukosha kingine ni kile ambacho kwamba kinaweza kutoharisha. Kwa hiyo kwa sababu hapa imetajwa athalj na maji na albarad, kwa hiyo kuna barafu, kuna maji, kuna maji ya baridi. Wallahu a'lam, ni ishara ya kuwa haya yote yanaondoa hadath. Kwa hiyo mutabaqatu alhadithi litarjamati albab, kuambatana hadithi katika makusudio na mlango, haithu shabbahu mahwa dhunubi an ash-shakhs bima huwa al-awsakh bihadhihi al-alat, imeshabihishwa kuondoa najisi kutoka kwa mtu, kuondolewa madhambi kutoka kwa mtu, kana kwamba uchafu unapoondolewa kutumia hivi vitu, maji, barafu, maji ya baridi. Faafada anna hadhihi al-alat tufidu al-ghusl ash-shar'i, Barafu, maji ya kawaida na maji baridi, yote mtu anaweza kutumia kuondoa hadath au kuondoa khabath. Wa annahuma mimma, hayo yote katika kile ambacho kwamba yuzalu biha alahdathu wal akhbath, kupitia barafu, maji baridi na maji ya kawaida, yote vinaweza kutumika kwa ajili ya kuondoa hadath na kuondoa khabath. Na ukiambua hadath ni ile ambayo haionekani, iko hukmi, ni jambo la hukmu. Ukiambua mtu ana hadathi ndogo, maana yake atie udhu. Sikuwa mtu anaonekana ana rangi, hiyo rangi ndio hadathi ndogo. Na mtu ana hadithi kubwa, sikuwa labda ni jambo linaonekana, ni hukmi, kwa sababu akiwa na janaba, akiwa na hedhi, akiwa na nifasi, ina maana hii ni hadathi kubwa, kile ambacho kwamba kinalazimu mtu akoge. Ama khabath ni kile ambacho kwamba kinaonekana ni najis. Neno bi abi anta wa ummi linatumika kwa ajili kama ni emphasize katika baadhi ya ishara za maana zake, walikuwa wakilitumia bi abi anta, bi abi wa anta wa ummi. Sawa, barakallahu fikum. Hii ni katika maana ambayo naikumbuka na bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi ndio maana yake inatumika kama ni tambihi, kama ni kitu kama hicho yani. Maana yake bidhabt, wallahu a'lam, lilikuwa likitumika yani bidhabt, maana yake nilisoma lakini nimesahau, ila ni ibara ambayo si kiapo yani. Tumeelewana vizuri, ni ibara ambayo si kiapo, ni kama tanbih, yani kumtanabaisha mtu au kuti emphasize katika kulitaka jambo. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu a'lam, nikiwa nakumbuka ni hivyo, na unaweza kukuta kuwa sio hivyo, ni vingine. Babu alwudhui bimai athalji, mlango wa 49 hadithi ya 61. Qala Imam Annasaai akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Jarir an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Allahumma, Mola wangu, ighsil khatayaya, yakoshe makosa yangu, bimai thalji, kwa maji athalji, maji ya ile barafu, walbarad, na baridi, wanaqi qalbi, takatisha moyo wangu, min alkhataya, kutokana na makosa, kama naqaita thawba alabyad min ad-danas, kama naqaita athawba, kama ulivyotakatisha nguo nyeupe, athawba alabyad, nguo nyeupe, min ad-danas, kutokana na uchafu. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Muslim. Aweza uliza mtu faida ya kuisoma hii hadithi, Allah tabaraka wa taala kuutakatisha moyo kutokana na makosa. Hapa kuna kipengele nyeti na muhimu, hasa ahlul ilm wanazungumzia kauli ya Allah tabaraka wa taala ile kalla barrana ala qulubihi, Allah tabaraka wa taala kuwakapiga mihuri katika nyoyo zao. Wanasema kupigwa muhuri katika moyo ni mja anapotenda dhambi, ile dhambi inakwenda kuweka nukta nyeusi katika moyo. Kwa hiyo zile nukta zinapokuweko nyingi bila ya kuondoka katika moyo, weusi ukizidi, huo ndio muhuri ambao anapigwa mtu katika moyo wake. Kwa hiyo kumwomba Allah tabaraka wa taala autakatishe moyo ni kuondoa zile nukta mbalimbali za makosa ambayo anayatenda mtu, ili isifikie wakati mpaka akapigwa muhuri katika moyo wake. Barakallahu fikum. Tunaendelea katika mlango wa 50 hadithi ya 62, babu wudhui bima'il barad, kutia udhu kwa maji baridi. Qala Imamu An-Nasaai hadithi ya 62, akhbarana Harun ibn Abdullah qala hadathana Ma'nu qala hadathana Muawiyah ibn Salih an Habib ibn Ubayd an Jubair ibn Nufair qala, amesema shahidtu Auf ibn Malik yaqul, nilimshuhudia Auf ibn Malik akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli ala mayitin, anamsalia maiti. Wa sami'tu min du'aihi wa huwa yaqul, nikasikia katika dua zake akisema Allahumma, Mola wangu, ighfir lahu, msamehe yeye, warhamhu, na umrehemu, waafihi waafu anhu, Allah afihi waafu anhu, mpe salama na msamehe dhambi zake, Wa akrim nuzulahu, na mpe manzila nzuri, yani mkirimu. Wa akrim nuzulahu, na mkirimu pale ambapo atateremka katika kaburi lake. Wa awsi'i madkhalahu, na mtanulie madkhalahu, ile sehemu ambayo ataingia yeye. Waghsilhu, na mkoshe bilmai, kwa maji, wathalji, na barafu, walbarad, na maji baridi. Wanaqihi min alkhataya, na mtakatishie kutokana na makosa, kama yunaqa thawbu alabyad, kama inavyotakatishwa nguo nyeupe, min ad-danas, kutokana na uchafu. Kwa hiyo hadithi hizi zinafanana, lakini ndani yake kuna ziada ya maneno. Hii mbele ya ahlul hadithi inafahamika kuwa ni hadithi tofauti. Hadithi hii amesimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Barakallahu fikum. Mlango wa 51, babu suuri kalbi. Huu ni mlango ambao unahusiana na suuri. Maana yake ni suuri ni makombo, alkalbi ya mbwa. Yani mbwa anapokunywa katika sehemu, kile anachokibakisha kinaitwa suur, maana yake ni makombo. Yana hukumu gani makombo ya mbwa? Qala al-Imam An-Nasa'i rahimahullah, قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا قتيبة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha shariba alkalbu, atakapokunywa mbwa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a marat, basi akikoshe hicho chombo mara saba. Mtu kaweka kitu katika chombo, mbwa kaja kunywa maziwa, maji, juisi au chochote, kwa sababu sur maana yake ni makombo, yani pale mbwa anapokunywa akabakisha, na vile vile paka akinywa inaitwa hivyo hivyo suri. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Hukumu yake hapa tunazungumzia masala ya maji. Je, mtu kaweka bakuli, beseni, mbwa akaramba katika lile beseni, itafaa yeye kujitaharishia yale maji? Jawabu, haifai, kwa sababu kama chombo katakiwa kikoshi mara saba, maana yake maji kutokuyatumia mimbabi au la. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo maji ambayo mbwa kati ya ulimi hayafai mtu kujitaharishia. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam Al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi ya 64 asema Imamu An-Nasa'i: akhbarani Ibrahim ibn al-Hasan qala hadathna Hajjaj qala qala li Ibn Jurayj qala akhbarani Ziyad ibn Sa'd anna Thabit mawla Abd al-Rahman ibn Zaid akhbarahu annahu sami'a Aba Hurairah yaqulu, amemsikia Abu Hurairah akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha walagha alkalbu, atakaporamba mbwa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu. Hadithi ya mwanzo imekuja katika lafdhi idha shariba, atakapokunywa, lazima kitu kiwe katika liquid form, si ndio? Katika mfumo wa maji maji. Ya pili idha walagha, atakaporamba, inaweza kuwa ni asali, inaweza kuwa ni wali, inaweza kuwa yani asali tu iache, inaweza kuwa ni wali, inaweza kuwa almuhimu ye karamba. Mtu kapika chakula chake alafu mbwa kaja kuramba, kala mle ndani. Fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a marat, basi akikoshe kile chombo mara saba. Ahlul ilmi wanaelezea uchambuzi wa hii hadithi ya mbwa katika wakati huu wa sasa, kwa wanasayansi wameangalia katika utafiti katika mate ya mbwa wakakuta kwamba kuna vijidudu vya maradhi ambavyo haviwezi kuondoka hata kwa sabuni mpaka utumike nini? Tumike mchanga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi ni katika hadithi ambazo zinatumika kama ni dalili thabit kwa watu kuwa alikuwa akiteremshiwa wahai, kwa kuwa hakuna mtu anaweza kujua kwa wakati ule wa mbwa ana vijidudu vya maradhi ambavyo haviwezi kuondoka mahala mpaka utumike mchanga. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alimfunulia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallama akalizungumza, na hii ni sheria ambayo sisi tunatakiwa tumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa mafunzo haya makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala kwa rehema zake anatuepusha sisi na maradhi kupitia uelewa sahihi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo faliyaghsiluhu sab'a marrat, anatakiwa mtu akoshe mara saba. Ni jambo la lazima kwa mtu akoshe mara saba, wala sio ikhtiyari kwa anataka asitake. Na ndio maana tukasema idadi ni sehemu katika vipengele vya ibada, kaifia ni sehemu katika vipengele vya ibada. Barakallahu fikum. Tukiendelea katika hadithi ya 65, qala Imamu Annasaai akhbarani Ibrahim ibn al-Hasan qala hadathana Hajjaj qala qala Ibn Jurayj qala akhbarani Ziyad ibn Sa'd annahu akhbarahu Hilal ibn Usama annahu sami'a Aba Salamata yukhbiru an Abi Hurairata radiyallahu anhu, anaelezea kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam mithlahu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mfano wa hadithi iliyopita. Tukiingia katika mlango wa 52 hadithi ya 66, babu al-amri biiraqati ma fil inai idha walagha fihi al-kalb. Huu ni mlango unazungumzia amri biiraqati, ya kukimwaga, ma fil inai, kile ambacho kwamba kiko katika chombo, idha walagha fihi alkalbu, pale atakaporamba mbwa. Kwa hiyo kuna amri ya kuwa mtu amwage kile ambacho kwamba kiko katika chombo ikiwa mbwa ataramba katika chombo kile. Ina maana kama mtu kapika pilau yake mbwa akaramba, aimwage. Kaeka chai yake mbwa akaramba, aimwage. Hadithi ni ya 66, asema Imamu An-Nasaai akhbarana Ali ibn Hujr qala anbana Ali ibn Mushir عن الأعمش عن أبي رزين وأبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ولغ، يعني قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ولغ الكلب، atakaporamba mbwa fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, faliyuriquhu thumma liyaghsiluhu sab'a marat, amwage kile ambacho kwamba kiko katika chombo, thumma kisha liyaghsilhu, akikoshe chombo sab'a marati, mara saba. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Qala Abu Abdurrahman la a'lamu ahadan taba Ali ibn Mushir ala qawlihi falyuriqhu. Babu ta'fir al-ina'i alladhi walagha fihi al-kalb bit-turab, mlango unazungumzia ta'fir al-ina'i, kukisugua chombo, alladhi ambacho walagha fihi al-kalbu, mbwa karamba ndani yake, biturabi, kwa mchanga. Tuangalie jinsi Imamu An-Nasaai anavyochambua jambo la kuramba mbwa, anavyochambua jambo la kuramba mbwa katika chombo, hatua kwa hatua, ibara kwa ibara, ili mtu apate fiqhi ya kile ambacho kwamba kipo, apate fiqhi na maarifa ya kile ambacho kwamba kipo.